Kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye somo letu kuweza kujifunza ni nini ambacho Mungu anataka kusema na sisi kwa wakati huu. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa mwema na mwaminifu sana. Asante kwa upendo wako na neema yako ya ajabu. Asante kwa wakati huu mzuri ambao umetupatia wa kuweza kuzungumza maneno yako. Mungu, ninaomba wabariki wasikilizaji wote ambao watasikia kile ambacho Mungu unakisema wakati huu wa usiku. Ninaomba Mungu, na kile ambacho utazungumza kikawape hatua nyingine katika kukujua wewe, katika imani zao na katika kila kitu ambacho Bwana wao wanatamani wewe uweze kuwatendea. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akahusike katika kuyavuvia maneno haya. Katika jina la Yesu ninayaachilia yote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki takriban wiki mbili tatu sasa zimepita, tumeendelea kujifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa nguvu ya neno la Mungu. Tumekuwa na part A, part B, lakini ndani ya hivyo vipengele tukawa na sehemu inayoitwa majaribu. Tumejifunza na tukamwangalia Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11, tukaangalia kitu kinachoitwa majaribu. Naamini Mungu amekufundisha na amekuhudumia. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri utakuwa unaelewa ya kwamba si kila jaribu unalolipitia limeruhusiwa na Mungu. Vingine pia unahitaji kumuuliza Mungu na kumuomba Mungu ni nini kusudi lako Mungu katika ile ambalo ninalipitia. Lakini si kila mtu anayepitia kwenye majaribu ametenda dhambi. Wengine ni Mungu anawapa ni mitihani, ili wakishapita katika hiyo mitihani waweze kuingia katika hatua nyingine ya kiimani na kumjua Mungu. Tunamuona Ayubu baada ya kupitia ule mtihani mzito, maisha yake ya awali Biblia inatuambia yakawa ni tofauti na yale ya kwanza, yalikuwa ni mara mbili ya yale ya kwanza. Alipoteza watoto, akazaa watoto wazuri kuliko wale wa kwanza. Alipoteza mali, mifugo, akawa na mifugo mara mbili ya ile aliyokuwa nayo. Alipoteza wafanyakazi, akawa na wafanyakazi mara mbili ya wale ambao alikuwa nao. Alipoteza ardhi, akawa na ardhi mara mbili ya ile aliyokuwa nayo mwanzoni. Akarejeshewa afya njema, akarejeshewa kila kitu ambacho kilipotea. Kwa hiyo huwa inatokea wakati mwingine tunakutana na changamoto, Mungu anatufundisha, na anaomba Mungu akusaidie kukubali kukaa kwenye mchakato wa kimungu ili kufikia kwenye hatima yenye baraka. Wakati mwingine unapotafuta njia zako mwenyewe kutatua mambo kirahisi, yani unatafuta jibu jepesi katika swali gumu, yanaweza yakakutokea ambapo kusudi la Mungu likashindwa kuweza kufanikiwa ndani yako. Kwa hiyo cha muhimu katika haya yote, muulize Mungu ni nini kusudi lako katika hili. Mungu akusaidie kuweza kutoka salama, Mungu akusaidie kuweza kushinda. Ukitafuta njia nyepesi, wakati mwingine unaweza ukaingia sehemu ambayo sio, ukapoteza mpango wa Mungu katika hilo ambalo unalipitia. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, akupe stamina ya kutoka katika hilo unalolipitia. Mungu akupe nguvu ya kushinda. Anayetushindia ni Mungu, hakuna mtu yeyote awezaye kujishindia mwenyewe. Anasema hivi Paulo katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe there is someone who is strengthening us behind. Kuna mtu ambaye anatutia nguvu nyuma ya hayo. Nilikupa na ushuhuda kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika lolote lile unalopitia. Hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulijifunza hivyo mtihani, na huwezi ukaishi maisha eti tokea umezaliwa mpaka unakuja kufa hujapitia changamoto yoyote. Wewe utakuwa ni jiwe, wewe utakuwa ni chuma. Hata chuma chenyewe wakati mwingine kinabadilishwa. Lilikuwa gari wanakata wanatengenezea milango, lilikuwa pipa wanakata linaenda kuwa bati mabatini. Kwa hiyo huwa yanatokea. Sasa wewe ukipitia maisha ukapita kamseleleko kidogo hivyo, kwa kila mmoja kuna ambayo anayapitia, lakini kuna wakati Mungu lazima akutoe kwenye huo mtihani. Hauwezi ukatoka kuanzia darasa la kwanza mpaka unafika chuo kikuu unasoma digrii yako ya kwanza, ya pili, hivyo doctorate mpaka PhD, hujakutana na mitihani. Tutatengeneza vilaza katika nchi yetu ili tupate watu waliokomaa.
Ili tupate watu wenye uwezo wa kusuluhisha matatizo, kutengeneza majibu katika jamii, lazima tuwapitishe kwenye mitihani, na mitihani mingine iwe ni migumu kwao. Na wonderful enough, kitu cha kushangaza, Mungu wakati mwingine anapokufundisha, wewe unalia, unateseka, Mungu, kwa nini ninapitia haya? Mbona yananiumiza? Lakini Mungu anafurahi. Hebu just imagine, jaribu kuchukulia Mungu anampa ruhusa shetani akamtest, akamjaribu mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Anampiga Ayubu, analia, anajiuliza. Ukisoma kitabu cha Ayubu unaweza ukaelewa vitu vingi sana. Anajiuliza, kwa nini sisi watu wema tunakutana na mambo mabaya kiasi hichi, alafu jitu liovu lijambazi linatoboa, linamiliki magari, linafanya hivi. Kwa nini sisi watu wema tunafanya? Anamuuliza Mungu, na marafiki zake wanakuja, wakina Elifazi, wakina Eri wanakuja waambia, wewe umetenda dhambi rafiki yetu, hebu tubu, mrudie Mungu. Lakini yeye anawaambia sijatenda dhambi. Lakini Mungu mbinguni anachokifanya, anacheka, anajivunia Ayubu, anasema da, nina mtu duniani, hakuna mtu kama Ayubu. Nina bonge la jembe, nina mwamba huyu hapa, mtu wa ajabu, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye kuniamini. Kwa kuna wakati wewe unapitia kwenye magumu, lakini Mungu anajivunia wewe kwa namna ambavyo unashinda na kumlingana Bwana. Kwa hiyo katika kila unalolipitia jifunze kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujifunza usiku wa leo. Jifunze kuliangalia kusudi la Mungu. Na Mungu wa mbinguni, maombi yetu usiku wa leo akutokee katika lolote lile ambalo unalipitia, aidha kukupa suluhisho au kukupa njia au kukupa wepesi. Hawezi kukwepa wakati mwingine, hawezi kushinda bila kuwepo na Mungu ndani yako. Mungu wa mbinguni akusaidie sana kuweza kushinda, kuweza kuepukana na hilo ambalo unalipitia. Haijalishi ni kubwa namna gani. Tulisoma katika Wakorintho nafikiri sura ya 9, anasema jaribu halikuwapata isipokuwa lile lililo saizi yenu, linalolingana na imani yenu. Kwa chochote unachokipitia mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa lililo la kwangu na unajua nitashinda. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na baada ya kushinda utauona mkono wa Mungu. Hebu just tunajuaje Mungu anatuponya kama tusipoumwa? Tukiumwa, tukaomba, tukaona afya zetu zimerejea, tunajua wow, Mungu anaponya. Tukakosa ada wakati mwingine za chuo, za shule, Mungu tukamuomba Mungu kwa muda, Mungu akatupatia ada, tunajua wow, yupo Mungu anayetoa ada. Tukaugua nusura ya kufa, tukafikia katika hali ambayo watu wale wanaotuuguza wamekosa matumaini, tukamlilia Mungu na Mungu akatusaidia katika hizo hali, tukatoka hapo. Tunajua wao, yupo Mungu mtetezi, yupo Mungu mponyaji. Tukakutana na matatizo wakati mwingine katika ndoa zetu, mambo hayaeleweki katika familia zetu, tukamlilia Mungu kwa bidii, mambo yakakaa sawa, tukaona neema imerejea tena, tukaona furaha na upendo umerejea tena. Tunajua wao, yupo Mungu anayeponya ndoa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Mungu wa mbinguni akutetee. Mungu aliye hai akusaidie katika lolote lile unalolipitia. Mungu wa mbinguni akushike mkono. Lakini mengine unapitia, kuna watu wengine wamekufanya kwa Mungu kama kwa mganga wa kienyeji. Mtu anapitia matatizo, anapitia majanga, anaumwa, amekamatwa wakati mwingine na mapepo, anaanza kuona kwamba anajaribiwa, anaishi hivyo. Unamwambia okoka, unamwambia mkimbilie Mungu akusaidie, hataki. Naomba neema ya Mungu ikusaidie. Usiwe mjinga katika hili eneo. Yupo Mungu ambaye anaweza kusuluhisha matatizo yako yote, anaweza kukuponya matatizo yako yote. Utateseka na nguvu za giza, utateseka katika hali mbaya, utateseka na matatizo ya ajabu ajabu ambayo Mungu hajayaruhusu kwako yakutokee, na utakufa, utaenda motoni. Lakini kumbe hata Mungu angekupa mtihani huu ukiwa uweponi mwake, basi ungetoka katika huo mtihani, na mwisho wa siku utakapokufa unakuwa mrithi wa uzima wa milele. Kwa Mungu akusaidie usipitie katika shida na adha na matatizo kwa sababu ya majanga na matatizo yako binafsi, kwa sababu ya upumbavu na ujinga wako binafsi. Maombi yetu usiku wa leo, Mungu aachilie neema ya kumjua Mungu kwako. Mungu aachilie neema ya kumfahamu yeye kikamilifu, ili katika lolote lile unalolipitia uone njia ya kutokea, uone mkono wa Mungu ukikusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo Mungu ametupa neema tena. Ninaomba tujifunze kitu kwa kifupi sana, lakini ni kitu kikubwa sana na cha pekee. Tujifunze kitu kinaitwa Mungu halisi. Mungu halisi. Mungu halisi. Umekuwa na idea nyingi. Ni kweli Mungu aliongea kitu kimoja katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 9 mpaka kule mwisho wa 18 wa 10 na ngapi. Musa akasema hivi, ninaomba nikuone, nikuone jinsi ulivyo. Lakini Mungu akamwambia hivi, hakuna mtu ambaye aliwahi kuniona na akaishi. Ni kweli, na mimi naomba nikwambie kitu. Haujawahi kumuona Mungu katika uhalisia wake. Na kama unafikiria, yani kama una kitu nyumbani kwako au kuna nabii amekwambia njoni kuonyeshe Mungu, akakuletea Mungu amembeba mkononi, huyo sio Mungu, kimbia, hiyo ni hatari, ni hatari na hakika itakupoteza. Hakuna Mungu anayeshikika, hakuna Mungu anayebebeka, hakuna Mungu ambaye anaonekana kwa macho ya kibinadamu ukamwona eti huyu hapa nimekuletea Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Uongo umejaa, mambo ya ajabu yamejaa yasiyokuwa sahihi. Hakuna Mungu. Na Mungu yoyote ambaye unamsikia na kumuona na wakati mwingine unamtegemea anashikika katika vitu hivi vilivyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, huyo sio Mungu wa kweli au si Mungu halisi. Kwa Kiingereza tunasema is not a real God. So we are learning about a true or a real God. Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nikupeleke kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na mstari ule wa 21. Biblia inazungumza maneno rahisi tu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mungu gani? Leo ninataka nikueleze Mungu halisi. Biblia inasema mjue sana Mungu. Tutasimama hapo kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa kipengele A katika hiki kichwa cha somo kinachosema Mungu halisi, tunaweza tukasema mjue Mungu halisi wewe mwenyewe au binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nikurudishe kidogo katika historia. Wana wa Israeli baada ya kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu aliwafanya wanadamu, na moja ya kusudi kubwa sana la mwanadamu kuumbwa lilikuwa ni mwanadamu ili aweze kumwabudu Mungu halisi. Swala la haya kukemea mapepo, baraka, kukanyagishana mafuta, si vikolokolo vyote vilivyojitokeza vimejitokeza kwa sababu ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Matokeo yake ndo haya yote ambayo tunayaona leo. Lakini tokea mwanzo hakukuwa na hilo swala. Na baada ya mwanadamu kupoteza hiyo uhusiano wa Mungu na yeye, wanadamu wakaanza kutafuta tafuta ni namna gani wanaweza wakamwabudu Mungu. Kwa hiyo kila anapotafuta wakabuni vitu vyao wakidhani ya kwamba kwa namna hiyo wanaweza wakamwabudu Mungu, lakini haikuwa sawa, haikuwa halisi. Wakati mwingine wengine wakabuni na vitu, na shetani baada ya anguko kukawa na mapepo na vikolokolo, na shetani pia anapenda kuabudiwa. Na Biblia katika kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi sana. Inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini iwazukie nuru, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Biblia takatifu ya Kiingereza inaongea maneno haya, inasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari ule wa 4, sura ya 4 mstari wa 4, Wakorintho wa pili, Biblia takatifu inazungumza kitu kimoja kwa Kiingereza, inasema in whom the God of this world has blinded the minds of them which believes not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii. Wow, who is the God of this world? Ni nani huyu Mungu wa hii dunia? Mungu wa hii dunia ni Shetani, ambaye huyo anajigeuza. Lakini mbele kidogo anaongea, anasema hivi, anazungumza katika hichi kitabu, anasema hivi, si ajabu hata malaika zake wenyewe wakajigeuza wakafanya mambo ambayo yanafanana na ya Mungu. Sasa nani Mungu? Kumbe tunapata concept ya pili. Kuna utofauti gani kati ya Mungu halisi na Mungu huyu wa dunia hii? Na huyu Mungu wa dunia hii ni yupi? Kwa kuna maswali mengi sana, na naomba nikueleze kitu kimoja cha msingi sana. Biblia Takatifu inasema hivi, uelewa, ufahamu juu ya huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu aliye hai ni mpana sana. Elimu yake haina mwisho, hana ukomo wa kujulikana kwake. Kwa hiyo mtu yoyote asije akakudanganya akakwambia mimi ninamjua Mungu sana wote, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaweza, hatujawahi kumuona ila tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujawahi kumuona ila tunamwamini. Moja ya kitu ambacho kinatupruvia, kinatupa ushahidi juu ya uwepo wake ni katika yale mengi ambayo anayafanya kwetu, yana uwezo wa kumtofautisha Mungu halisi na Mungu asiye halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akija kwa haraka haraka akakuuliza Mungu ni nini au ni nani, nini utamjibu? Naomba ujijibu huko, lakini mimi nitakwambia, mimi nitamjibu hivi: Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji wa vitu vyote, ambaye alikuwako kabla ya chochote hakijakuwako, yuko hata sasa na ndiye atakayekuwako, atakuwako baada ya vyote pia kupita. Yeye hatopita, atakuwako milele. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, huyu ni Mungu ambaye ni mtawala na mwamuzi. Kwa Kiingereza tungesema is a controller of the past history and the next or future history. Ni controller, ni mtawala wa historia iliyopita au mwamuzi wa historia iliyopita, na ni mwamuzi au mtawala wa historia ijayo. Mambo yote yanayokuja yameshikwa katika mikono ya huyu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu aliye hai, kabla chochote kile hakijakuwako, yeye alikuwako. Hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kile kilichoweza kufanyika. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa hapa mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Walimu wazuri watakuwa wananielewa. Hapo mwanzo tungesema nomino kwa wale wa Kiswahili, nomino ni Mungu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tungesema sterlingi katika hii sini hapa ni Mungu. Hapo mwanzo, hii sentensi ya kwanza haina nani. Kwa hiyo tungeanza kusema hivi, hii sentensi ya kwanza tukiikata linabaki neno Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nomino ni Mungu. Uumbaji ni kitendo alichokifanya huyu Mungu aliyekuwako hapo mwanzo, na hapo mwanzo hapakuwako na kitu chochote. Hallelujah. Very interesting story. Moja ya story nzuri sana na amazing ukiisikiliza. Hapo mwanzo, manake kabla chochote, kabla wa manyafu hawajawepo, kabla vinyamkela havijakuwepo, kabla vipepo havijakuwepo, kabla wachawi hawajakuwepo, kabla wakanyagisha mafuta hawajakuwepo, kabla walisha keki za upako hawajakuwapo, kabla ya wavalisha mataulo ya upako hawajakuwapo, kabla ya wapakwa nini za upako hawajakuwako, walisha chumvi za upako, walusha mawe ya upako hawajakuwako, huyu Mungu alikuwako. Haleluya. Inafurahisha, kuna kaladha fulani hivi unakapata. Haleluya. Sasa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. A main character in this story is God. Karakta mkubwa katika hii story, tukisema Sterling, hebu tutumie hilo neno la hao waigiza movie. Sterling wa hii movie hapa ni Yesu Kristo mwenyewe. Hapo mwanzo, in the beginning God created the heaven and the earth. The heaven and the earth was created by God. The heaven and the earth were created. All of this we see now was created by God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ninachokueleza, Ambacho Mungu anakueleza jioni hii ya leo, kabla ya chochote, kabla ya hayo unayoyaamini sasa hivi, vidudedude vyote unavyoviamini sasa hivi havijakuwako, Mungu yeye alikuwapo. Nini tunasema Mungu halisi? Na huyu Mungu halisi unatakiwa kumjua wewe peke yako mwenyewe. Mungu halisi. Achana na Mungu wa baba yangu, Mungu wa babu yangu, Mungu wa milima Loleza, Mungu wa no. Before all of those gods were present, Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi alikuwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuendelee. Huyu Mungu halisi tunaweka msingi. Mungu halisi ni kitu gani? Mungu halisi ni kitu gani? Mungu halisi ni kitu gani? Ni huyu. Nimekueleza namna ambavyo mimi ningeweza kumweleza huyu ningeweza kumweleza mtu ambaye ameniuliza huyu Mungu naye msema ni Mungu gani, ningekwambia huyu na ningethibitisha kwa andiko hili na mengine mengi. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza tumesoma na nimezungumza hapo mwanzo, palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa na Mungu, alikuwa ni Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Kwa vyote vilifanyika kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Mungu halisi, tunaendelea kwenye story, kwenye historia. Huyu Mungu halisi, baada ya wanadamu kumpoteza, baada ya wanadamu kukosana naye, walipoanza kutafuta njia ya namna gani watatafuta cha kukiabudu, wengine waliangukia katika mikono salama, wakina Ibrahimu wakachagua kumwabudu Mungu aliye hai, lakini wengine wakaangukia kwenye mikono ya Mungu wa dunia hii, ambaye huyu Mungu wa dunia hii naye pia aliumbwa na huyu Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani? Mara ya kwanza alikuwa akiitwa Lucifer akiwa huko mbinguni, na alipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa sifa na kuabudu, na chini yake kulikuwa na malaika wengine wengi sana. Selusi moja ya malaika hao waliokuwa chini yake alioweza kuwashawishi, wakapigana mbinguni, wakatamani kuweza kumpindua huyu Mungu aliyewaumba waweze kutumika chini yake, wakatamani kutaka kumwangusha, lakini Mungu halisi mwenye nguvu zote akamtumia malaika mkuu anaitwa Mikaeli. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, wakatamani kutaka kumpindua huyu Mungu halisi. Mungu huyu halisi akawafukuza, akawapiga vibaya mno, wakaanguka duniani, yeye pamoja na vibaraka vyake vyote. Na huyu sasa amekuwa ndio shetani wa sasa, na vile vimalaika vyake vyote, hiyo theluthi moja, vimekuwa ni vipepo, sijui nini huko, vikolokolo vyote unavyoviona vya giza giza, kwa ujumla wake tunaviita nguvu za giza, vimekuwa vikitesa nini watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vidude hauwezi kujua viko vingapi, na moja ya nani tutaenda kuangalia hapa. Mungu moja ya sifa yake kubwa, sifa yake ya kwanza kubwa, anasema hizi, he is a omnipresent God, ni Mungu aliyepo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo kwako, hapa niko naye, na huko kwako unanisikiliza, uko pamoja na huyu Mungu, na aliyeko Marekani pia yuko na huyo Mungu, aliyeko England, aliyeko London, aliyeko Brazil, aliyepo Australia, aliyepo Norway, aliyepo Sweden, yuko na huyu Mungu ambaye tunamhubiri usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Omnipresent God, Mungu aliyepo kila mahali. Haleluya. Sasa shetani hana huo uwezo. Naomba nikusomee jamani, haya tunayoyahubiri watumishi wa Mungu, haya tunayoyazungumza sio kwamba tumejitungia wenyewe, bali ni mambo ambayo yameandikwa na Roho Mtakatifu anayathibitisha. Naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huko na humo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Umetoka wapi Shetani? Mstari key point iko kwenye mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni hii, Shetani hakuwa na uwezo wa kukaa katika maeneo yote kwa wakati mmoja, ila alikuwa analuka, mara leo yuko Marekani, mara leo yuko Afrika Kusini, mara leo yuko hivyo. Kuna mtu mmoja alinichekesha wiki iliyopita, akasema kitu kimoja cha ajabu sana. Akasema sasa hivi shetani yupo Marekani, maana ila si uhalisia, ni just story. Yuko Marekani amekaa huko, kwa hiyo ndo maana hayo yote vurugu vurugu nyingi zipo huko. Sasa haya yanayoendelea Tanzania, watu wanakatana, watu wanalogana, watu shetani akaja akakaa Tanzania. Hapa hajakaa, ameviachilia vipepo vyake, wenda hivyo, vingine ni street children vinaenda hivyo, vinazurula zurula. Siku akaja mwenyewe akakaa huko. Yeah, I say Mungu atusaidie. Lakini hiyo si sehemu ya fundisho, lakini imekaa hivyo. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kukaa sehemu moja, sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Ila Mungu aliye hai yupo duniani na yupo mbinguni pia, yupo kote. Na just a wonderful thing, kitu kimoja cha ajabu sana, yeye ndiye aliyevifanya vitu vyote. Yaani kuna maeneo huwa ukitafakari unaweza ukatafakari, tafakari tu, hebu chukua dakika chache, tafakari hichi kitu. Hili dude kubwa hili ni dunia, na ni dunia limoja. Sometimes umewahi safiri ukapanda ndege ukasafiri kwa masaa 12 ukaenda just labda tuseme ukaenda Ujerumani, ukasafiri ukafika huko, unaona ni bonge la dude kubwa. Alafu sio kitu kimoja alichokifanya, hajafanya tu hili dunia, amefanya dude lingine liko kama hili hili, amefanya madude kama haya 9, na wanasayansi anasema akafanya tena hiyo mifumo 9, akafanya na vitu vingine vinaitwa galaxy viko zaidi ya 12 tena, akafanya madude makubwa mengi. Hajaishia tu kufanya, akatengeneza na dude lingine linaitwa mbingu ambalo hilo nalo ni kubwa la ajabu. Hebu just fikiria tu kwa dakika chache, hili dude likoje? Hii kitu tunachokizungumzia kikoje? Kilichofanya haya yote ambayo tunayaona leo. Leo mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, unaweza ukawa lazi kusema hakuna Mungu duniani. Mimi ninakushangaa, Mungu mwenyewe anakushangaa, hata shetani mwenyewe anakushangaa, maana alishasalenda yeye mwenyewe anajua kazi ya huyu Mungu aliye hai. Hamkumbuki Petro tunamjua, Yohana tunamjua, ninyi ni akina nani? Yesu tunamjua. Mapepo yenyewe Biblia inasema hivi, yakisikia jina la Yesu yanatetemeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni kitu cha ajabu sana, ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ni Mungu wa ajabu, wa tofauti, wa pekee, ambaye hafananishwi na kitu chochote kile, kwa sababu hivi vyote unavyoviona ni watu wamejaribu kufikiria tu, na hao watu wenyewe wameumbwa na Mungu, wamefikiria tu wakafanya vitu vya ajabu, alafu akasema eti tuviabudu. Si sawa kabisa. Mungu wa mbinguni akusaidie umwabudu Mungu halisi. Tunarudi pale, baada ya wanadamu kuanza kuhangaika, wakatengeneza vitu. Na moja ya vitu tunavyoviona, kuna vitu vilikuwa vinaitwa Mungu Bahari. Haleluya. Katika kitabu cha Wafalme na Mungu, tunamshukuru Mungu, kila mechi aliyoingia kushinda alishinda za kutosha, si kidogo, alishinda sana kila eneo. Na Mungu huyu jamani, huwa hatetewi, anajitetea mwenyewe. Ukiona unatumia nguvu nyingi sana kumtetea Mungu uliye naye, hebu kaa chini mwenyewe, jitathmini. Mungu huyu tuliye naye hatetewi, anajitetea mwenyewe. Jesse, hebu ngoja nikushirikisha haka ka story. Elia kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza sura ile ya 18. Sura ile ya 18, Biblia Takatifu inatuambia hivi.
Inatuambia kitu kimoja cha pekee sana kwenye kuanzia mstari wa 21, akawakaribia watu wote. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Watu 400, shika hiyo namba, watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni. Just ni mtu mmoja, naomba to shorten the story, kuifupisha hii story. Ni mtu mmoja amesimama mbele ya watu 400. Chukua watu 400, ni kanisa kubwa. Ulioona watu 400 ni watu wengi kiasi. Amesimama pale anawauliza, hawa watu 400 ni manabii wa uongo, lakini kuna wana wa Israeli upande wa pili ambao wanawaambia, jamani, mimi Eliya niko mwenyewe na nyinyi hapa hapa upande wa pili kuna manabii wa Baali 400. Sasa chagueni, mnafuata hawa 400 na kuliabudu hilo dude msilolijua la ajabu ajabu limetengenezwa na watu, au mnachagua kumwabudu huyu Mungu ambaye ingawa hatumuoni kwa macho na kumshika, lakini tunaona matendo yake na nguvu zake ni za ajabu sana. Akasema let us show ianze. Okay, wakachukua ng'ombe, nyinyi 400 tunamkatakata, alafu yule ambaye moto ukishuka kutoka mbinguni ukamteketeza yule ng'ombe, huyo basi tutakuwa radhi kumfuata na kumwabudu huyo Mungu wa kwake. Lakini wale ambao wakaweka makubaliano, wale ambao moto hautoshuka na kuteketeza hiyo sadaka yao, basi watachukuliwa na kuuawa. Stori ikawa hivyo. Sasa moja ya kitu ambacho wale watu wanafanya, wakaanza wakafanya kama walivyosema, na wakaona hii mechi mbona cha mtoto inawezekana. Wakamweka yule ng'ombe, wakamkatakata, wakaweka kuni, wakaweka vizuri, wakampanga pale, wakaanza kuomba, wakaomba sana, wakaomba sana, wakalukaluka juu, wakafanya kila kitu, wakajikatakata, wakafanya. Mtumishi wa Mungu Eliya amekaa pembeni anawazumu, kwa Kiswahili cha sasa anawazumu, amekaa. Yamkini angekuwa amekaa na kwenye kiti cha kuzunguka, ameweka na kamilinda nyeusi pale, anawaangalia majamaa wanapambana. Jamani, haya milinda nyeusi hayapo kwenye Biblia, ila kilichoandikwa ni sawa. Wakamtoa yule ng'ombe, mstari wa 26, waliyepewa wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu. Yaani hebu anza kuchukua hapo kapicha, wanarukaruka, wanaita, wanalia, wanaomba. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akafanya dhihaka. Eliya amekaa pale sasa, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe, mwamsheni. Wakapiga makelele, wakajikatakata na visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Jasi wanapambania Mungu. Kumbuka hapo wanapambania nani? Wanapambania Mungu ajidhihirishe kwamba eti yeye ni Mungu wa kweli. Mungu wetu hayuko hivyo. Please, ukiona unahangaika, unapambana, unajichinja chinja, unajaribu, unafanyeje sijui, huyo Mungu wako hebu muulize. Wakapambana sana. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, mstari wa 29, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa maskini, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Wamekuwa disappointed na Mungu. Huyu ni Mungu Baali. Sasa anakuja mwamba, ananyanyuka kwenye kiti, chukua hiyo image, ananyanyuka pale alipokuwa amekaa, anakuja sasa, anamwambia okay, nyinyi tumewachia muda wa kutosha sana, tokea asubuhi mpaka sasa hivi ni jioni. Sasa hebu tuwaonyesheni Mungu halisi. Mungu halisi. Na huyo Mungu tunayemhubiri, huyo Mungu halisi sio Mungu aliyeanza juzi juzi, ndo huyu huyu Mungu wa Eliya, ndo huyu huyu Mungu wa Yakobo, ndo huyu huyu Mungu wa Isaka, ndo huyo huyu Mungu wangu, ndo huyo huyo Mungu wetu ambaye tunamzungumzia. Kisha Eliya akawaambia, mstari wa 30, akawaambia watu wote nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akataa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litaitwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, pointi nyingine ya msingi, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kamuda kama kale saa 12 hivi jioni, Eliya baada ya wale wamehangaika, akamwambia okay, sasa kaeni pembeni, nipeni dakika 10. Nipeni dakika 10. Hizi dakika 10 nataka niwaonyesheni Mungu halisi. Nyie mmetumia siku nzima, mlianza asubuhi, ilikuwa asubuhi, yamkini ilikuwa ni saa 12 asubuhi, watu wametoka kuamka. Hawaambia njoeni muone show. Saa 12 asubuhi wamepiga maombi, yamkini piga siku hiyo hata hawakula, wamejikatakata, wamejaribu, wamepiga makelele, jamani si nini, wamemuita na jamaa amekaa pembeni, anambia jamani, hebu tunapoteza muda, yamkini amelala, endeleeni, sisi tumekaa hapa tunawavumilia tu, maana shauku yetu tunataka hii mechi tuna kama ni dakika 90, sisi tunaendelea kuwapigisha hizo 90 90 mpaka jioni ifike, dakika tu za nyongeza. Imefika jioni wameshindwa. Yamkini hata wangeachiwa wiki zima bado isingewezekana. Ile ilikuwa limited ndani ya siku moja. Imefika jioni, Elia anasimama. Anamwambia jamani, naomba mnisikilize. Sogeni. Hawa walikatakata ng'ombe, yamkini waliweka juu ya kuni, hapakuwa na maji wala nini. Yaani hata yamkini pangekuwa na petroli, mawe tu yangecollide, moto ungelipuka. Hapakuwa na hicho kitu. Wamepambana, wamefanyeje, na Mungu alivyo mwaminifu, hayo yote yakufanyika. Elia akasema niachieni, niachieni hii show mimi. Ngoja niwaonyesheni huyu Mungu halisi, huyu Mungu wa kweli anafanyeje kazi. Akapiga maombi yake, kasala aka umesoma ni kama dakika 3. Bwana Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu nisikie leo, watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu. Ndani ya dakika hizo cha moto ukashuka. Just imagine. Na yale maji yalimwagwa mapipa 12, tena si 12 tu, 12 times 3. Yaani 12 mara 3, maana yake hii ni kama ngapi? Ni 36. Haleluya. Palikuwa na matope, maji yamejaa. Alafu kang'ombe kamekaa pale katikati, wameweka na kuni zimeloa tepe tepe. Moto ukashuka, ukateketeza ile sadaka, ukateketeza, Biblia inasema ukateketeza yale maji, ukayalamba yote, zile kuni na kila kitu. Yamkini hadi mawe hapa, hadi mawe yakateketezwa, hadi mavumbi yakateketezwa. Hii bonge la show. Mungu halisi, Mungu halisi, Mungu halisi huwa anajitetea mwenyewe. Haleluya. Mungu halisi, Mungu halisi huwa anajitetea mwenyewe. Nimezungumza maneno mengi kiasi. Ninachokitamani ambacho Mungu anatamani umwelewe, tena umjue kibinafsi. Achana na hii dini, hii dini walizaliwaga wakina babu humu humu, hii nini walikuwaga humu, tulishawaionaga hivyo, wanafanyaga hivyo hivyo. No, sio wanafanyaga hivyo hivyo. Mtumishi wa Mungu, If you don't invest your time in reading, kama hujainvesti muda wako katika kusoma neno la Mungu, kama hujawekeza muda wako katika kumtafuta na kutaka kumjua Mungu binafsi, you are lost. Utapotea na utashindwa, hutofika popote. Ila ukijitahidi ukawekeza muda wako kumtafuta Mungu na kujifunza, hakika Mungu ataonekana. Alisema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Ukimtafuta yeye huwa anaonekana, yeye huwa anajibu. Just imagine, hili bahari limeanza na kulikuwa na mungu mwingine anaitwa Dagon. Jamani, uproof juu ya Mungu aliye hai, Mungu halisi ni nyingi sana. Mungu amejithibitisha kwa kiwango cha lami, amejithibitisha kwa kiwango cha juu sana. Hata hii leo tunavyohubiri bado yuko tayari na ataendelea kujithibitisha. Hebu mwamini Mungu halisi, hebu mwamini huyu Mungu wa kweli, hebu mwamini huyu Mungu aliye hai, hebu mwamini huyu Mungu wa pekee, hebu mwamini na umjue. Biblia inazungumza katika neno lake, Yesu wakati anawaombea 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 wanafunzi wake, maombi yake ya mwisho akawaambia kitu kimoja, akawaambia hivi, maombi yangu Mungu ni kwamba wawe na uzima wa milele, na uzima huu wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, wewe Mungu halisi, wewe Mungu wa kweli, na Yesu Kristo mwanao uliye mtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna stori nyingine, wakamchukua Dagon jitu hivi. Unaanzeje kuamini? Mtu anakuletea, let's say, naomba nikupe tu mfano. Mtu anakuletea mafuta. Mafuta haya yametengenezwa, wamechukua karanga, wamechanganya na malizeti, mapapai, wamechanganya na mbegu za maparachichi, Chinese, sijui nini humo, wakachanganya, wakasagasaga kwenye blender, wakachuja kwa chujio, wakaweka humo, wanakwambia yes, mafuta ya upako. Ha! Mbona ghafla mafuta ya upako yanaponya? Kweli umeshindwa kumwamini Mungu aliye hai? Kweli huyu ambaye Elia hakuhitaji kitu chochote, Elia hakuhitaji kujichinja chinja, Elia hakuhitaji kupambana, Elia hakuhitaji kumwaga keki za upako ili moto ushuke. Moto ulishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu halisi, Mungu wa pekee wakujue wewe. Sifa yake ya kwanza nimetaja, anaitwa omnipresent God, Mungu aliyepo kila mahali. Leo ukimkaribisha katika maisha yako, akakaa na kutawala, akakaa na kutawala, hakika ni kuhakikishie hautobaki kama ulivyo, hautokuwa kama ulivyo. Kuna vitu vingi maisha yako yatabadilika. Hakuna mtu, na nikusimulie tu na nikwambie, nikuhakikishie, hakuna mtu ambaye amewahi kukutana na huyu Mungu wa pekee ambaye alibaki kama alivyo. Wengi walibadilishwa. Vitu vilikuwa vinakusumbua, mambo yalikuwa hayaendi, ya ajabu ajabu yanakutokea, unateseka kwenye ulevi, wakati mwingine mpaka unalala kwenye mitaro, unateseka, una pesa kweli, umepata pesa na Mungu ni wa neema, amekupatia na pesa hivyo hivyo pamoja na ulevi na uhuni na kila kitu, lakini bado unanawiri. Umeangukia kwenye mitaro, umepata shida, umeteseka, bado ameendelea kukusaidia. Lakini hivi unatamani wakati mwingine ukikaa chini mpaka unawaahidi watu niko tayari kuacha ulevi, mpaka unawaahidi watu niko tayari kuacha uhuni, mpaka unawaahidi watu niko tayari kuacha uvuta bangi. Unawaahidi watu, lakini kesho unashangaa dude limerudi tena, mziki ule ule, mziki ule ule ule. Hebu nikuhakikishie, ukimpata huyu Mungu wa kweli, Mungu halisi, kila kitu katika maisha yako lazima kitabadilika. Mambo mengine huwezi kuacha, huwezi kushinda mwenyewe, huwezi kushinda peke yako. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 5. Biblia Takatifu inazungumza kitu kimoja cha pekee sana hapa, naomba nikushirikisha. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, mstari wa 4. Nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu mimi na mimi nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana B, kipengele B, ambapo ndo kuna key point yetu, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi, pasipo Mungu. Kwa sababu jamani, huyu ndo amefanya kila kitu. Hata wewe ndiye aliyekufanya, anajua kona zote, vichochoro vyote vya hii dunia anavijua yeye. Shetani vingine havifahamu. Shetani hajui kila kitu. Sifa namba 2 ya huyu Mungu, anajua nini? Kila kitu. Namba 1, yuko kila mahali. Namba 2, anajua kila kitu. Anajua kila kitu, anajua kila uchochoro, kila kona ya hii dunia, na kwingine wewe usiko kujua. Na naomba nikuhakikishie kitu kimoja cha pekee, katika mambo ambayo huyajui ni mengi kuliko yale ambayo unayajua. A simple proof, ushahidi rahisi, hata siku tu ya kufa mwenyewe hujui, hujui mbinguni hujui, vitu vingine hujui, mambo mengi sana huyajui, usivyoviona, visivyoonekana hujui, hujui, hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ulipo sidhani hata structure tu ya malaika hujui, hujui. Kwa hiyo vitu ambavyo unavijua ni vichache sana kuliko vile usivyovijua. Na shetani anajua vingi kuliko wewe. Ni ukweli, yani anajua vingi kuliko wewe. Mbinguni yeye anakufahamu, ameishi huko, amekaa huko kwa miaka ya kutosha, anakufahamu mbinguni, anafahamu malaika, anafahamu maserafi na makerubi, anafahamu kila kitu. Wewe hujui, hujawahi ona malaika, hujawahi ona maserafi na makerubi, hujawahi ona mbingu zikoje. Kama umewahi ona mbingu, mtumishi wa Mungu, basi hiyo mbingu ni ile ya Morogoro, sio hiyo ambayo inazungumzwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hujui vitu vingi sana. Kitu ambacho kitakachokusaidia kuweza kufahamu na kujua ni Mungu pekee, Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huyu atakusaidia, Mungu huyu atakutetea, Mungu huyu atakaa pamoja na wewe. Mungu huyu utatembea naye, utatembea na kichupa cha mafuta, utatembea na Mungu ndani yako. Hutohitaji kujikatakata kama hawa majamaa pale siku ile walivyokuwa na Elia. Hutohitaji kujikatakata, hutohitaji kujichinja chinja, hutohitaji sijui kufanyeje, kurukaruka, kufanyeje. No, utahitaji tu jina moja, linaitwa jina la Yesu. Hilo litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaendelea wiki ijayo. Usikose kusikiliza, usikose kuangalia kwenye channel yetu ya YouTube Ufunuo wa Neno la Mungu, usikilize huko. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akutie nguvu. Nikutakie Jumatatu yenye baraka, Jumanne yenye baraka, Jumatano yenye baraka, Alhamisi yenye baraka, Ijumaa yenye baraka, Jumamosi yenye baraka na Jumapili yenye baraka. Uwe na wakati mwema. Haujaokoka, nikushauri jambo la pekee sana. Nimekufundisha, Mungu amekufundisha jioni hii ya leo kwa habari ya yeye jinsi alivyo wa kweli na mwaminifu. Hebu nenda kwa mtu aliyeokoka vizuri, akusaidie. Mwambie nimesikia injili ya redioni, nimemwamini huyu Mungu na mimi ninatamani sana, ninatamani kumpokea, ninatamani awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Watakusaidia, hakika utaokoka na kupata ondoleo la dhambi. Otherwise nikutajie pia namba yetu ya simu ni 06 25 86 58 64. Ninaomba kurudia 06 25 86 58 64. Na namba nyingine ya Voda ni ya mtumishi wa Mungu Terence Makonese ni 07 62 49 72 31. Mungu akubariki. Ninaitwa Michael Fred Mwakalonge, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitalu Ilomba. Nikukaribishe katika ibada zetu. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12, Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, na Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka ile saa 6:30 mchana. Lakini tuna program nzuri sana za vijana kila Jumatatu kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Njoo tujifunze neno la Mungu, njoo tumfahamu vizuri Mungu, njoo tuombe pamoja, njoo tumsifu Mungu, maana ndicho tulichoitiwa. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Amen.